Bana, inakuwaje? Mimi naitwa Nosfalicious na unatizama TRENDY TV, na siku ya leo nataka tuzungumzie story ambayo inamhusu Amber kama Lulu. Hapa namzungumzia Amber Lulu. So hivi karibuni tuliweza kuona kwamba aliweza kupost picha ya mtoto wake kwa mara ya kwanza, na ni post ambayo ilipelekea watu kuweza kuzungumza maneno mengi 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 mpaka kufikia hatua sasa watu wanakufuru. Kuna comments nyingine ambazo zilikuwa zikisema kwamba mtoto amefanana na HARMORAPA, wengine wakawa wanazungumza maneno mengi sana, kitendo ambacho kilipelekea Amber kuweza kuingia tena kwenye Instagram yake na kuweza kuchapisha picha ya maandishi ambayo yanasomeka kama May God forgive them, yani Mungu awasamehe. So kitendo ambacho kimeweza kufanywa na baadhi ya watu wachache kuweza kuzungumzia swala la mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Ariana kuwa amefanana na HARMORAPA, maneno mengi zaidi na tena mengine ya kukaraisha. So HARMORAPA hili swala limeweza kumfikia na yeye kwa upande wake ameweza kuzungumza yale ambayo anaona kwake ni sahihi. Moja wapo ni kuweza kuchapisha kwenye Insta story yake ya kwamba damu ni nzito kuliko maji. Lakini pia baada ya hapo akaingia kwenye Instagram page yake na kuweza kuchapisha picha ambayo inaonyesha kuwa yuko pamoja na Amber Lulu na kuandika maneno ambayo yanasomeka kama msiwe mnatukana ovyo kwa kujifurahisha nafsi zenu bila kujua mimi na mama wa mtoto wangu tulikuwa vipi. Na wauliza tena, kwani Amber mwenyewe anasemaje kuhusu damu yangu? Akaendelea pia kwa kusema kwamba hakuna kitu kinauma kama kuona damu yako anapewa mtu mwingine, kisa nilikataa kuitunza mimba. Lakini pia HARMORAPA kuweza kuishia hapo, aliweza kuchapisha tena picha nyingine ambayo inamuonyesha yeye akiwa pamoja na mtoto wa Amber Lulu, hapa namaanisha Ariana sasa, na kuandika maneno yanayosomeka kama naomba maneno yasiwe mengi, basi mwambieni aseme ukweli, ugomvi wangu mimi na yeye usije muathiri mtoto wetu. Lakini ukilitizama hili swala kwa mtazamo mwingine, unaweza ukaamini kwamba HARMORAPA ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kiki, wanapenda sana kutembelea nyota. So katika hili unaweza ukaona kwamba pengine anatumia hii kama kiki. Sio kweli kwamba Amber ameweza kuzaa na HARMORAPA. Hili halijawa serious. Lakini pia kitu ambacho HARMORAPA anakifanya ni kwamba kuwashawishi watu wengine ama kuwafanya watu wengine wasitamani kupiga naye picha ama wasikubali kabisa kupiga naye picha, kwa sababu ni mtu ambaye anatembelea sana nyota za watu, na likitokea swala kama hili huwaga anakuwa mwepesi sana katika hili. Lakini pia niendelee kwa kusema kwamba HARMORAPA hakuweza kuishia hapo tena, akaja akapost kipande cha video ambacho kinamuonesha yeye akiwa na Amber Lulu na kuandika maneno kama ifuatavyo ya kwamba nilikukanya sana kuhusu kutumia mvinyo, ona sasa leo umewapa watu la kuongea juu ya mwanangu. Inauma sana kwa ninayoyaona kwenye mitandao. Emoji za kwamba amesikitishwa na hili na anatoa machozi. Na nyie mnaoniambia sina adabu na kunitukana kuwa sio blood yangu, hivi mnadhani mimi sina kizazi au? Kaeka pale question marks. Kaendelea kwa kusema kwamba da, nimeamini kweli Watanzania ni wanafiki. Kipindi tunayaweka mapenzi yetu public, walikuwa wanani advice nimpe pregnant ili atulie. Leo mtoto wa watu nimefuata advice zao, nimejitahidi, nimempa mimba, mnanigeuka, mnasema mtoto sio wangu, ni wamuuze sijui nani. Kaeka pale emoji za kushangaa, lakini pia akionyesha kuwa amesikitishwa na hili na kutoa machozi na kuendelea kwa kusema kwamba saweni bana, akaeka hashtag sina adabu. So hivi ndivyo ambavyo HARMORAPA ameweza kupita na hii nyota ya mtoto wa Amber Lulu, na maanisha Ariana. Lakini pia hili alikuweza kuishia hapa. Tumeona tena Amber Lulu ameweza kuendelea kuandika maneno kwenye Insta story yake ambavyo akionyesha ni jinsi gani alivyosikitishwa na hili swala la mtoto wake kuweza kusemwa kwa watu kwa maneno tofauti tofauti ambayo si maneno mazuri kwa mtoto kuweza kupewa. Lakini maneno ambayo Amber Lulu ameweza kuandika kwa wakati huu ni kwamba hii ni ule msemo wa vitu tunavyovifanya leo vitakuja kutucost kwenye vizazi vyetu baadaye.
Hatujajua ni kitu gani ambacho Amber Lulu ameweza kukimaanisha hapa, lakini kiukweli ni kwamba ni kuhusiana na swala la mtoto wake, jinsi gani ambavyo anaweza kupandikizwa maneno mbali mbali kuhusiana na kile ambacho mama yake aliweza kuposti. Lakini kiukweli ni kwamba ukiangalia hii picha, mtoto ni mzuri sana, tena mtoto ni mzuri sana kwa mwanamke ama mzazi ama mtu yoyote mwenye jicho la kuona mtoto akiwa mdogo. Lakini pia ukiangalia kitu kingine ni kwamba watu wameendelea kwa kusema kwamba huyu mtoto bado ni mdogo na kadri siku ambavyo zinazidi kwenda mtoto anabadilika. Mimi binafsi nimeona kwamba huyu mtoto ni mzuri sana na mtoto ambaye anakuja kumpiku hata mama yake. Kiukweli ni kwamba mtoto kadri anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kubadilika. Ila katika hii picha kosa ambalo limefanyika tu ni editings zimezidi na wala si vinginevyo kusema kwamba mtoto amefanana na HARMORAPA ama kitu gani ama kitu gani. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha kufurahisha ni kwamba kama utakuwa unakumbuka vizuri, Amber Lulu hivi karibuni aliweza kuulizwa kupitia moja kati ya interviews ya kwamba mbona mtoto na nywele nyingi sana anaonekana kama vile Africast fulani hivi. Lakini jibu ambalo Amber Lulu aliweza kulitoa ni kwamba yeye mwenyewe hana uhakika na hili swala la mtoto kuwa Africast, lakini pia hata baba naye hana uhakika katika hili, so wote wana wasiwasi. Mimi naitwa Nasolisius, mtazamaji, ni kusitu uendelee kuchana nasi kama TRENDY TV, Facebook na Instagram tunatumia TRENDY TV. Ni kuombe pia usiache kusubscribe na kuweka on notification yako. Asante.